E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, matukio ni mengi sana na kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamhusisha mwimbaji wa Singeli Dulla Makabila pamoja na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Young African pamoja na Simba Sports Club, na huyu si mwingine ni Haji Manara. Vita ya maneno ilianza wakati ambapo Manara alitangaza kuwa kwenye mahusiano pamoja na Zailisa, lakini pia yakasonga masaa na siku kadha wa kadha, lakini hapo majuzi ambapo Dulla Makabila aliachia wimbo wake wa Furahi, kuna baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza mule ndani na vitu ambavyo vikapelekea pia vita hiyo kuendelea kupamba moto kweli kweli. Tumeshuhudia baadhi ya vitu mbalimbali vikiweza kuvujishwa, ikiwemo sauti ya Dulla Makabila akiwa anamlilia Zailisa, lakini pia tulisikia baadhi ya kauli mbalimbali pia zikiwa zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba huenda kuna video chafu ikaja kuvujishwa kutoka kwa mmoja kati ya watu hao ambao wanavutana sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tumemshuhudia Dulla Makabila akiwa kituo cha polisi jijini Dar es Salaam akiripoti pale Oysterbay na kitu ambacho kimezungumzwa zaidi, huenda kuna jambo ambalo limepelekea kuweza kutokea kwa situation hiyo, na kitu ambacho pia kimekuja kuzungumzwa au kitu ambacho kimeelezwa ni huenda vita hii ambayo inaendelea baina yake na Haji Manara, kuna mmoja ameweza kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi ili aweze kukamatwa, lakini pia shughuli nyingine au taratibu nyingine za kiserikali ziweze kuchukua nafasi. Na kitu ambacho kimeendelea, tumeshuhudia pia Haji Manara akifanya interview na online media yake na kufunguka kwamba yeye hajampeleka Dulla Makabila polisi, bali polisi wameweza kumpigia simu mpenzi wake Zailisa na kuweza kuripoti kile ambacho kimekuwa kikionekana au kikitumwa kwa njia ya SMS kwamba huenda kuna video chafu ambayo itakuja kuvujishwa ili kuendelea kuchafua au kuendelea kuharibu kile ambacho au taswira ambayo Zailisa yuko nayo. So Manara ameweza kufunguka hivyo na kusema kwamba yeye hajampeleka kituo cha polisi Dulla Makabila, ila Zailisa ambaye ni mpenzi wake ndiye ambaye ameweza kutafutwa na jeshi la polisi na kuonekana kitendo ambacho kinaendelea baina yao huenda kikaja kupelekea mmoja kupata kesi na hivyo kupelekea pia kuweza kumuona Dulla Makabila akienda kuripoti kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kuelezea baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. So baada ya kuweza kuzuka tetesi kuhusiana na mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila kufunguliwa mashtaka na alikuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara na mchumba wake Zailisa, hatimaye Makabila tayari amewasili kituo cha polisi Oysterbay ili kwenda kusikiliza wito huo. Dulla Makabila na Haji Manara wameingia kwenye bifu zito baada ya Dulla Makabila kuachia ngoma inayodaiwa kuwa amemwimbia aliyekuwa mke wake wa zamani Zailisa ambaye kwa sasa ni mchumba wa Haji Sunday Manara. Haji Manara alimchumbia Zailisa siku ya Alhamis Januari 18, ikiwa ni siku ya kwanza ya Manara, ikiwa ni siku ya kuzaliwa kumradhi kwa Haji Sunday Manara, na ambapo baada ya kupita kwa tukio hilo Dulla Makabila ndipo ambapo aliachia wimbo wa Singeli unaoitwa Furahi, ambapo mpaka kufikia sasa una zaidi ya watazamaji 500,000 huku ukiendelea kushika namba moja kwenye trending kupitia mtandao wa YouTube. So kabla ya kuvishwa pete na Manara, Zailisa aliwahi kufunga ndoa na Dulla Makabila Mei mwaka 2023 na kuachana Julai mwaka huo huo akitimiza mwezi mmoja tu ndani ya ndoa. Lakini pia nikukumbushe kwamba Zailisa amewahi pia kuwa kwenye mahusiano na Mingo ambaye alikuwa ni mpiga picha wa Juma Jux, na penzi lao pia lilisha hivyo hivyo, kelele nyingi, na baadaye ndio yakatokea ya kutokea. So ni kumekufahamisha kwamba sio Manara ameweza kumpeleka kituo cha polisi, lakini Manara pia ameweza kufunguka kwamba mtu ambaye amehusika kwenye hilo ni Zailisa ambaye amepokea simu kutoka kwenye mamlaka husika na kuweza kuripoti kile ambacho kinaonekana kwamba ni kesi jinai ambayo itakuja kutokea baadaye. Kwa hiyo ambayo umekuwa ukinifuatilia, I hope umefahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Dulla Makabila, Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara. Nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time. Mwijaku kama kawaida yake amekuwa ni